Kwa majina ninaitwa Wakili Emmanuel Chengula, nipo na kaka yangu anaitwa Wakili Livino Haule. Ni habari ambazo ziko very open kwamba siku ya Jumamosi majira ya saa 4:37 usiku kuna mtu anayejiita Kigogo aliposti taarifa inayoeleza kwamba mimi Livino Haule na afisa mmoja wa uhamiaji ambaye baada ya kufuatilia tumegundua naye ni mwanasheria pale uhamiaji pamoja na Peter Msigwa tunakusudia kuchoma soko la Iringa ambalo kimsingi halijatajwa ni soko gani, kwa sababu Iringa ina masoko makubwa matatu, kwamba wana soko la Mlandege, wana soko la Mashine Tatu na soko kuu la Iringa ambalo kimsingi linatazamana na kituo kikuu cha jeshi la polisi. Na akaendelea kueleza kwamba lengo la kuchoma soko ni kutaka kuwagombanisha mbunge, meya pamoja na machinga wa Iringa. Sasa tuhuma hizi zina uzito wake kwetu sisi kama wanasheria kwa sababu zimeendelea kutufikirisha na kututafakarisha sana kwamba yani kitu gani kinatusibu sisi tuwe na akili mbovu kiasi hicho cha kufikiri tunaweza tukaanza kuamini kuchoma soko badala ya kufanya shughuli zetu za kisheria ambazo kwa shughuli hizo ndo zinatufanya sisi tuweze kuishi. Lakini ifahamike kwamba tunafahamu kwamba kuchoma soko ni kosa la jinai, na ni kosa la jinai ambalo linakatazwa kwa mujibu wa kifungu cha 317, I mean 319 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Na tunajua kwamba kisheria ukifanya kosa la aina hiyo utatakiwa kufungwa miaka 30 jela. Sasa ni mwenda wazimu tu ambaye anaweza kukubaliana na kauli ya aina hiyo kwamba sisi na akili zetu timamu tunaweza tukawa tunapanga kuchoma masoko kama tuhuma zinavyoelezwa kwamba tumeshachoma masoko sehemu mbalimbali, kitu ambacho ni cha uongo kwa sababu ukienda Karume ambako soko lilichomwa, taarifa za uchunguzi zilishatoka na majibu ya nani alihusika kuchoma. Kwa habari ya Kariakoo sisi hatujui kwamba ni ongo ambazo zina nia ovu ya kutaka kutuchafua sisi taswira zetu kama mawakili na maafisa wa mahakama ya Tanzania, Mahakama Kuu ya Tanzania, jambo ambalo hatuwezi kukubaliana nalo. Sasa baada ya kuwa hizo tuhuma zimetumwa katika Twitter na mitandao mbalimbali ya kijamii zikiwepo Instagram, Facebook na YouTube na WhatsApp, ndipo tulipoanza kukaa na kutafakari kwa pamoja, mimi na rafiki yangu, tukaanza kuuliza tuhuma hizi zimetokea wapi na kwa nini tumeunganishwa na afisa uhamiaji. Lakini swali lingine ambalo sisi tulikuwa tunajiuliza ni kwamba ni nani aliyeamua kutengeneza tuhuma za aina hiyo dhidi yetu? Wanataka kudefeat au anataka kudefeat au anataka kuamini kuzuia kitu gani ambacho sisi pengine tunacho kichwani kwetu ili kisiweze kutolewa. Sasa katika mazingira ya aina hiyo tulitengeneza hypothesis, maswali mbalimbali ambayo kimsingi baada ya kufanya uchunguzi wetu ambao kimsingi na sisi tuna taaluma za kuchunguza, kwa sababu tumesoma shuleni investigation, tunajua kwamba linapotokea tatizo unabidi uanze kuhoji chanzo cha tatizo ni nini. Kwa hiyo tulichunguza, tukafuatilia, tukabaini mambo kadhaa ambayo kimsingi yapo connected na kuchafuliwa kwetu kwa lengo la kuhakikisha pengine hatuwezi kuzungumza tena kwa yale ambayo tunaweza tukawa tunayafahamu. Sasa majibu ya hizi hoja ambazo nimetoka kuzieleza atazifafanua kwa kina kaka yangu Livino, kwa sababu tuna details za kutosha kuhusiana na kila swali ambalo tulikuwa tunajiuliza vichwani mwetu. Asanteni sana, nimkaribishe kaka yangu aweze kuendelea hapa nilipoishia.
Sema wakili mwenzangu na mimi huyu ni wakili wangu pia. Mimi ni wakili wa Chengula na Chengula ni wakili wangu pia.
Pale ambapo mmoja mmoja anakuwa anapatwa na jambo ambalo linahitaji msaada wa kisheria. Sasa kama alivyosema yeye, sisi baada ya hizo taarifa kusambaa, mimi naitwa Livino Ngalimitumba Haule, ni wakili, na kwa ujumla sisi tuko ofisi moja inaitwa Kalikenya Wedlaw Concert Advocates ambayo iko hapa Iringa mjini. Sasa baada ya kusambaa kwa hizo taarifa na kama alivyosema mwenzangu, baada ya kuestablish maswali ambayo tukayafanyia uchunguzi ili kujiridhisha, na hasa ilipokuwa connected na afisa uhamiaji, na sasa tukapata majibu kama ilivyo ifuatavyo. Tarehe 12 mwezi Januari mwaka huu 2022, katika barabara ya Dar es Salaam Mbeya zilikamatwa gari tatu na vyombo vya usalama zikiwa zinahusika na usafirishaji haramu wa wahamiaji haramu, jambo ambalo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Na hizo gari tatu ndani yake kulikuwa na gari ya kampuni inaitwa Transfuel Logistics Company Limited ambayo ni kampuni mojawapo katika makampuni ya Asas Group of Companies. Sisi tukiwa kwenye shughuli zetu za uwakili na of course ofisi yetu haiko mbali na ofisi za Central za polisi, tukiwa na shughuli zetu tarehe 12 na 13 katika ufuatiliaji wetu tulifuatwa na ndugu wa madereva wa haya magari ambao kwa ujumla walikuwa wakilalamikia sana jambo la ndugu zao kukamatwa na magari kwa tuhuma hizo za kusafirisha wahamiaji haramu, halafu magari yenyewe yakatolewa katika mazingira ambayo yana viashiria vya rushwa, yakaondolewa kwenye maeneo ya polisi, halafu madereva wakang'ang'aniwa kuendelea kushikiliwa na polisi. Lakini sio hivyo tu, dereva mmoja ambaye anaitwa Tafif Idi Swedi, yeye wakaenda naye mbali zaidi, wakamtuhumu kwamba alikuwa anashawishi kutoa rushwa ya kiasi cha shilingi 400,000 kwa afisa aliyekuwa amefanya ule ukamataji. Na walipompeleka TAKUKURU ilifunguliwa kesi ambayo ni kesi namba 1 ya rushwa, corruption case number 1 ya mwaka huu 2022, na huyu dereva alikiri kwa mheshimiwa hakimu mahakama ya wilaya Iringa, akahukumiwa kulipa faini ya shilingi 500,000. Wahamiaji haramu ambaye kwa ujumla wako wa Ethiopia na wa Sudani, wa Somali, watu wapatao 13 wakafunguliwa mashtaka kwa kesi namba 7 ya mwaka 2022 katika mahakama ya wilaya ya Iringa, na makosa yao makubwa ni mawili. Kosa moja linawahusu wao, kosa la pili linawahusu madereva kwa ujumla. Kosa la kwanza ni wa hao watu wahamiaji haramu kukutwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinyume cha sheria, na kosa la pili ni kujihusisha na shughuli za usafirishaji haramu za binadamu kinyume cha sheria, ambalo ni kosa linalowahusu hao wa madereva. Sasa ukisoma mashtaka, hati za mashtaka katika hizo kesi zimetaja magari, lakini imeficha mmiliki wa magari, zimeficha wamiliki wa magari. Na kwa mujibu wa sheria mmiliki wa gari anatakiwa atajwe kwenye hati ya mashtaka ili mwisho wa conviction, baada ya mahakama kukuta mtuhumiwa au mshtakiwa na hatia, iweze kumpa summons mmiliki wa magari aje afanyiwe mahojiano na mahakama. Kisheria tunaita anakuwa summoned to show cause. Kwa nini gari yake inayohusika na masuala haramu isitaifishwe? Anatakiwa aje aiambie mahakama, mahakama itafanya investigation kama alikuwa na knowledge uwepo wa magari yake barabarani au magari yake kuchukuliwa kwenye eneo lake la kawaida na kupelekwa kwenye maeneo fulani, kulikuwa anafahamu kama inaenda kuhusika kusafirisha Wasomali au hao wa Ethiopia. Sasa ukitazama kwa haya yote, ambapo madereva waliendelea kuwekwa mahabusu kwa siku zisizopungua 6, Wakati gari zimetoroshwa kwa misingi ambayo ya wazi kabisa ni viashiria vya rushwa. Sisi kama mawakili, baada ya kufuatwa na hawa ndugu, tulikuwa tunaangalia namna ya kuzungumza na mmiliki wa gari mojawapo hili la Transfuel Logistic Company Limited, ambaye ndio mwenyekiti wa hizo kampuni ambayo ndani yake kuna hili kampuni Asas Group of Companies, ni Salimu Asas. Tulipomcontact, na mimi binafsi ndio nilikuwa nimemcontact kwa WhatsApp yangu kumuuliza kuhusu uwepo wa hii mambo. Mara ya kwanza alikataa, nadhani ilikuwa tarehe 14. Akawa anakataa, mimi sihusiki na sijui. Lakini baada ya kuendelea naye sana akasema mimi kwanza niko safari, niko Songea, nitarudi siku nyingine. Akataja siku nyingine, nitafuatilia. Lakini nikamwambia kama gari zinatoka katika mazingira ya rushwa kuokoa mali ya kampuni, usijue kwa nini wewe ndio bosi? Ni nani anaweza kuprocess hayo malipo kwa ajili ya kuokoa mali ya kampuni? Wewe kama bosi usijue. Kwa hiyo palikuwa na mazingira ya namna hiyo ambayo kwa namna moja au nyingine mtu anaweza kutafsiri kwamba unaleta sintofahamu. Lakini baadaye akasema mimi nitarudi. Tukakaa tukaendelea na shughuli zetu. Na alivyorudi nakumbuka ilikuwa tarehe 19, mimi nilikuwa nasafiri kuelekea Ludewa, nikiwa Mafinga kwenye gari nikamwambia kwamba naamini leo unarudi kama ulivyoahidi, lakini mimi nasafiri naelekea Ludewa, nitarudi baada ya kumaliza kesi. Akasema sawa, akanitakia safari njema. Baada ya mimi kurudi safari, nikaendelea kumtafuta, kuendelea kuhoji namna gani amewaacha madereva wanasafa mahabusu na wameendelea kushikiliwa na kesi, wakati gari zenyewe zinazohusika na tuhuma. Kwa sababu ukisema dereva alikuwa anataka kumhonga askari, swali alikuwa anataka kumhonga ili ajiokoe na nini? Okay, swali la pili, alikuwa anahonga akiwa dereva anayeendesha gari gani? Ni magari haya. Sasa nilivyorudi, nilipojaribu kumtafuta, kwa kweli alionyesha kutokubaliana na kutokupenda nilichokifanya. Akaanza kuonesha, anasema mimi namtisha, anasema nina blackmail. Kiswahili sijui tunaweza kuitaje, lakini ni kumtisha mtu. Anasema mimi nimefanya jinai gani bwana? Unani blackmail, unanikosea na vitu kama hivyo. Nikamwambia mimi siwezi ku blackmail, lakini nina hoja za msingi. Kwa baada ya hapo nikagundua ni mtu wa kumwacha, tukamwacha. Mara ya mwisho mimi na yeye nadhani tumewasiliana hiyo tarehe 21 au 22. Kwa zimepita hizo siku kama 7, tarehe 29 ndio inatoka hii post ya Kigogo. Lakini ilivyounganishwa na afisa uhamiaji ndio tukafahamu kwamba kuconnect kati yetu sisi na afisa uhamiaji kuna jambo linataka kuonesha hapa. Tukamtafuta mtu anaitwa Vitus Nkuna, kwa sababu sisi tulifahamu, kwa sababu ni swala la kimtandao, na huyu kijana Vitus Nkuna ni mtu wa karibu na Salimu Asas na anatumiwa kwenye mambo mengi ya kimtandao. Sisi tunafahamu ni kijana mwenzetu, tuko naye karibu kwa namna moja au nyingine, tunafahamu baadhi ya mambo anayoyafanya na misingi fulani ya maisha yake. Kwa hiyo kwa kuwa tulitengeneza hypothesis na sisi sio watu wanafiki, tukakubaliana na rafiki yangu huyu tarehe 30 Jumapili kwamba tunamuita Vitus Nkuna tumhoji. Tarehe hiyo Jumapili tarehe 30 tukamuita Vitus Nkuna. Nilimpigia mimi simu saa 11 kwa WhatsApp, saa 11 dakika 50, nikamwambia mimi na wakili Chengula tunakuhitaji na tuko eneo la Savana, tunataka ukutane na sisi leo. Saa 12 na madakika alifika, tukakaa naye. Tulivyomwambia umeiona posti ya Kigogo, akasema nimeiona. Tukamwambia sisi kaka zako tumeiconnect posti ya Kigogo kwanza kwa aina ya uandishi, lakini pili kwa uzoefu sisi tunavyokufahamu wewe, ile posti ya Kigogo ina connection na Salimu Asas, na kwa sababu tunafahamu Salimu Asas ana connection na wewe kwa masuala ya kimtandao, tunasema ile posti ya Kigogo ina connection na wewe, tumekuita ili tukusikilize unasemaje. Akasema mimi sihusiki sana kwa sababu mimi na nyinyi hatujagombana, lakini ni kweli naweza kudeclare kwa uwazi, mimi na Salimu Asas tunawasiliana sana, na mimi najua ninavyomchekecha kwa mambo yangu, nachukua mpunga akimaanisha hela, ninaondoka zangu, maisha yanaenda. Lakini pia na declare wazi kwenu mimi kwamba na mtu anayeitwa Kigogo tunafahamiana vizuri na ninachati naye DM na simu yangu iko hapa, mimi ni mtu muwazi, nitawaonyesha.
Akaonyesha simu, akafungua DM yake ambayo kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni inbox ya sehemu ya kuchat katika hiyo mtandao wa Twitter. Kwa hiyo akatuonyesha DM yake anavyochat na Kigogo. Tukaishika simu, alishika wakili Chengula, tukaikagua. Tulichokiona, moja, posti ya Kigogo iliyotuchafua sisi ipo kwenye DM yake. Ameiposti pale. Halafu yeye amecomment kwa ufupi, anasema mchungaji Msigwa na Chengula ni paka na chui. Ikaishia hivyo. Alafu chini yake wamechati mambo mengine mengine ambayo ni very casual. Mmoja wapo anasema ukija Iringa mimi nitakutafutia demu mtoto wa Chaula. Kwa hiyo ni watu wanaofahamiana vizuri, na yamkini wakati sisi tunahangaika Kigogo ni mtu wa namna gani, wenzetu wanafahamiana na labda wanaonana na wanafanya mambo yote ya kimaisha kama wanadamu. Lakini kitu kingine tulichokiona kwa juu kabla ya hii posti inayotuhusu sisi ni jinsi gani huyu Vitus Nkuna ndo anainjinia posti nyingi ambazo huyu Kigogo anaziposti. Mojawapo ni zile za namna ambavyo kama mnafuatilia mitandaoni, Peter Msigwa amekuwa akishambuliwa sana na Kigogo. Mojawapo ni posti ya kusema ana mpango wa kuchoma soko la mashine tatu, lakini pia soko la Kariakoo na masoko ya Mbeya. Kwa hiyo tuliona hapo katika hiyo DM katika chati zake Victor Nkuna pamoja na Kigogo ni kwamba yeye ndiye mtu ambaye wana manasaba na ukaribu na wanapanga mambo yote katika hiyo DM kabla haijaenda kurushwa hewani kwenye mtandao au kwenye huo mtandao wa Kigogo. Kwa hicho ndio tulichokiona. Lakini nukuu maneno yake Victor Nkuna alisema hivi: mimi nilivyopigiwa simu na Vitus, sio Victor, Vitus Nkuna alisema hivi, nilivyopigiwa simu na wakili Livino nilihisi nakuja kuhojiwa kuhusu mambo ya Kigogo. Kwa hiyo kwa utu uzima na sisi tuna skills za interpretation. Ukiunganisha ile chati yao kwenye pale box kwa maana ya DM, ukiunganisha na maneno ya Victor Nkuna kwamba yeye tulivyompigia simu aligundua kwamba anakuja kuhojiwa kuhusu masuala ya Kigogo, tafsiri yake ni nini? Kama anahusiana na Kigogo na anahusiana na hiyo posti ya Kigogo, maana yake alipata nafasi ya kujiandaa kupunguza zile jumbe ambazo aliamini tukiziona sisi zitakuwa ni mbaya kwa upande wake. Kwa hiyo sisi tulicho conclude kwa ujumla ni kwamba Vitus Nkuna ndiyo anayetengeneza hizo post, anayetengeneza mambo yote yanayokuwa initiated hapa Iringa, na ndio aliyeinjinia mambo yote ambayo Kigogo ameyarusha kumshutumu Peter Msigwa, na hii posti ambayo imetushutumu sisi kwa pamoja. Na ndio maana baada ya Kigogo kuitengeneza akairudisha DM kwa Vitus Nkuna ili kumpa feedback kama inafaa, kama ambavyo tuliona baadhi ya posti kama ile ambayo Kigogo aliirusha kumshutumu Peter Msigwa kwamba anapanga kuchoma soko la mashine tatu. Katika chati zao tumeona Kigogo ametengeneza, ameileta kwenye inbox kwa maana ya DM, anauliza hapa imekaaje? Vitus Nkuna anasema hapa umeipiga vizuri, na huyu yeye wanamdesign Msigwa, wanamuita Kinyambe, anasema huyu Kinyambe atapata shida sana. Umeona? Kwa hiyo tumeona hilo. Kwa tulivyomaliza kuitazama tukamwambia sawa, sisi tumekuelewa. Baada ya hapo na sisi tukapata caucus, tukatafsiri kwa ujumla. Baadaye mimi nikamtumia ujumbe nikamwambia Vitus, sisi sio vilaza, lakini tulichojifunza ni kwamba umeenda kujiandaa na umepunguza baadhi ya jumbe ili uje uzionyeshe sehemu chache chache sana. Sasa connection kutoka kwa Vitus na Kigogo na Salim Asas iko hapa. Siku ya Jumapili asubuhi tarehe 30, Peter Msigwa ambaye sisi tulikaa naye tarehe 30 hiyo saa 12, saa 2 usiku akiwa ametokea Mbeya kwenye ziara, yeye alitumiwa hiyo posti ya Kigogo kutoka kwa mtu anaitwa Juli Sawani ambaye ni diwani wa kata ya Kihesa hapa Iringa mjini, ambaye Juli Sawani alimwambia Mheshimiwa Msigwa kwamba amepata posti hiyo ya Kigogo kutoka kwa Salim Asas. Sasa mtu mwenye akili unawezaje kumtenganisha na huyo Vitus Nkuna?
Ambaye Vitus Nkuna hajakiri kwa uwazi. Sisi wanasheria tuna maneno yetu, tuna terms za namna gani mtu anakiri. Anaweza kukiri conditionally au anaweza kukiri with reservations, akakiri partially, akakiri kidogo na nyingine akaacha. Tunasema equivocal and unequivocal plea of guilt. Anaweza kukubali au asikubali, akakubali kwa masharti au akakubali kidogo. Sisi kwa upeo wetu na kwa skills zetu za interpretation, Vitus Nkuna anahusika, na kwa kuwa na mahusiano mazuri na Salim Asas, Salim Asas aliipata huo ujumbe moja kwa moja wa Kigogo. Sasa yeye anajua aliupataje, na yeye akauforward kwa huyo Sawani, akishangilia kwamba sasa hawa watu wameanza kukabwa. Amefurahi kwamba labda wanatu preempt kwa sababu tumeshaonekana tunavutana naye kwenye suala hili la kesi, magari hayajapelekwa mahakamani, hukumu ya huyu kuwekwa kutiwa hatiani na kulipishwa faini ya 500,000 imetoka, lakini hii kesi namba 7 ya mwaka 2022 inaendelea, lakini magari hayajatajwa ni ya nani. Kwa hiyo wameficha identity. Unapoficha taarifa za msingi na ukaficha gari ni za nani kwa mazingira ambayo gari haijapelekwa mahakamani, tafsiri yake ni nini? Zaidi ya rushwa. Ukichukua sheria ya rushwa ya kupambana na ya kupambana na rushwa, hiyo ndo tafsiri ya rushwa. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo sisi tumeona linatembea mtandaoni, na hii ndio connection ya kile ambacho Kigogo amekirusha na jinsi ambavyo ametumiwa tu. Katikati kuna mtu anaitwa Vitus Nkuna, halafu huko nyuma kuna mtu mkubwa anaitwa Salim Asas ambaye sisi tumekwaro naye katika hizi kesi. Amewatoa sadaka vijana ambao ni madereva, wameendelea kukaa pale mahabusu Central kwa siku zisizopungua 6, halafu gari zake amezitoa kwa mlango wa nyuma kwa mazingira yote yanayoashiria rushwa. Sasa mtu wa namna hiyo hakuzoea labda kuhojiwa, ameona sisi vijana wadogo tunamhoji, tunamkaba, ameona tushughulikie kwa sababu ana uwezo wa kushughulika na watu wenye uwezo wa kucheza na mtandao. Vitus yuko hapa na ana mahusiano mazuri na mtu ambaye ana followers mamilioni, huyo Kigogo. Kwa hiyo bwana, alichokifanya Kigogo ni kutekeleza matakwa ya mtu anaitwa Salim Asas, akipewa maelekezo kwa mtu kati anaitwa Vitus Nkuna. Lakini sisi ni wanasheria kama alivyosema wakili Chengula, sisi tunafahamu misingi ya kisheria, hatuwezi kuwa wajinga kiasi cha kwenda kuchoma soko kwa sababu hakuna connection kati ya namna ya kuendesha maisha yetu na kuchoma soko. Yaani nategemea kuvuna nini baada ya soko kuteketea? Lakini sisi kama Watanzania tunao wajibu wa kulinda nchi chini ya ibara ya 28 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 28 inatutaka, ni wajibu wa Watanzania wote kulinda nchi yetu. Na nchi maana yake nini? Yaani kwa maana ya taifa. Ilipewa definition katika sheria za kimataifa za Umoja wa Mataifa katika mkataba wake uliofanyika Montevideo, nadhani ni Uruguay, mwaka 1933 walitoa definition ya state. Kuna mkataba unaitwa Montevideo Convention on the Rights and Duties of States. Nchi ni lazima iwe na watu, iwe na defined territory, iwe na kipande cha ardhi chenye mipaka, lakini kuwe na serikali na iwe na uwezo wa kuinteract na mahusiano ya kimataifa. Sasa huwezi kulinda nchi na kutekeleza matakwa ya ibara ya 28 kama hukudili na ulinzi wa watu. Kuchoma soko ni kuhatarisha maisha ya watu. Sisi tunao wajibu wa kulinda nchi. Sisi kama mawakili tuna mfano ni watu tunaowajibika kuwa mfano wa tabia njema. Ni watu wa mfano wa kuwa na tabia njema na kuonyesha miongozo na mfumo wa kutii sheria kama ambavyo katiba inaelekeza. Kwa sisi hatuwezi kuchoma soko, hatuna nia na hatuwezi kuchoma soko wala kuhatarisha maisha ya mtu wala kuhatarisha usalama wa nchi, kwa sababu hakuna connection ya hivyo vitu na hayo mambo ambayo Kigogo ameandika. Lakini pia sisi tunao wajibu wa kumlinda Mtanzania mmoja mmoja. Tuna haki ya kujilinda, a right of self defense, ambayo kwa sheria zetu za Tanzania ni kifungu cha 18, kifungu cha 18 A kubwa, ambayo inasema mtu yeyote ana haki ya kujilinda na kujihami, a right of self defense.
Lakini sio kujilinda peke yangu. Katika maisha ya ujamaa nina haki ya kumlinda na mwanadamu mwingine, lakini nina haki na wajibu wa kujilinda mimi na mali yangu, kumlinda mtu mwingine na mali yake. Sasa soko lina watu, lina mali za watu, lakini soko lenyewe ni mali ya umma. Mimi mtu mwenye wajibu, sisi watu wenye wajibu wa kulinda nchi na mali zetu na mali za kila mtu, katika principles za kisheria mojawapo, principle of Good Samaritan, ambayo uzuri kabisa ilielekezwa kwenye sheria, kwenye kesi moja maarufu hapa nchini, kesi ya Coca-Cola kwanza dhidi ya Bison Bezigwa, ambayo ilielezea mtu wa karibu yangu mimi ni mtu yeyote ambaye kwa namna moja au nyingine anaweza kuathiriwa au kunufaiwa na tendo langu lolote ambalo nitaamua kulifanya bila kujali umbali popote alipo. Kwa mimi na sisi kwa ujumla tuna wajibu wa kuilinda nchi, kulinda mali za watu wote, kuwalinda Watanzania wote. Kwa hiyo tuachane na tupuuze uzushi wa huyu mtu anaitwa Kigogo na watu waliomtuma nyuma yake. Asanteni sana.